Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi mno hapa kwa Maimartha. Baada ya Maimartha bwana kuwa amempigia Niffer kuhusiana na habari za kuwa Niffer anatoka kimapenzi na Alikiba. Unaona bwana, na Niffer akawa amepaniki kweli kweli na kutoa matusi mengi kwa Maimartha.
Nampigia Niffer kwanza, nataka nijue anajisikiaje kurudiana na Alikiba. Yes, alafu pili mikakati yao ikoje? Awe. Lakini Niffer mzuri. She's very beautiful.
Namba unayopiga haipokelewi.
Ah, ah.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Niffer, pokea utupe ukweli wa hili jambo.
The number you are
Hongera Niffer, naambiwa umerudiana kaka Ali.
Halo,
Mambo Niffer?
Poa.
Ah, hongera mwenzangu, naambiwa umerudiana na kaka Ali.
Wewe ni msenge msenge wewe. Yaani unaga akili, uwezagi kukaa ukawaza vitu vya maana.
Ah, wapi? Hapana,
Akili yako ikogo juu juu. Yaani unakuwa una matatizo matatizo.
hapana. Haya ni mambo ya maana, haya ni mambo ya maana, kwa sababu kila siku unazunguka na familia ya Alikiba. Ni naye kucha.
Ulisababisha mimi nikaenda
Hapana, hapana, hapana. Mimi nisababishe wewe, mimi jeshi la polisi?
Mtandaoni ndio kitu unaweza.
Hapana, we tulia kwanza, sikiliza, jibu maswali yangu.
Ndio kitu unachokiweza. Kwanza kwamba
Embu jibu kwanza maswali yangu. Embu subiri kwanza.
Nani? Si wewe?
Wewe ulichokuwa unakifanya kila mtu anakiona. Subiri kwanza. Wewe hebu tuambie, kaka Ali vipi?
Achana na mambo ya mitandao.
Hongera, nasikia unamlilia Jie vipi?
Kuna siku wewe kuja hata
Hapana. Sasa mimi nakuja kununua vipodozi, mimi napaka vipodozi.
Wewe mazaga ukoje wewe mchawi?
Hebu tulia kwanza. Hapana, mimi sio mchawi. Hebu subiri kwanza. Wewe.
Ehe, tumeyazua mapya. Wewe kilichokuponza ni zile barakoa. Kwani unadhani wenzako barakoa tulikuwa hatuzioni? Mbona hatukuziposti? Basi na wewe mambo si yashagaisha, si ulishasamehewa? Ungenijibu ya kaka Ali kipenzi. Wewe unaambiwa sasa hivi ndugu yetu Niffer anacheza maeneo ya Tabata tu. Tabata. He, wewe uogopi?
Niko Tabata huku napambana na mizigo jamani. Nakushukuru sana, Mungu akubariki, akuzidishie, akuongezee.
Ukija kwenye upande wa OG unaambiwa mapya ameibuka. Inasemekana Niffer alivyopata matatizo, alivyotoka tu wa kwanza kumpokea alikuwa ni Ajira. Waliongea mengi, lakini mojawapo ni ya kumhusu OG. Akamsemea kwa dada yake kwamba OG huwa anaingia saa 8 usiku, anatoka kwa wanawake zake. Alivyoulizwa OG, OG akasema hapana, mimi ninakuwa nimetoka kuhangaikia biashara zako kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa haupo. Basi ugomvi mara hivi mara vile, OG na Niffer wakaachana. Sasa inasemekana OG huko aliko kwenye vijiwe vyake, mara nyingine huwa anasema kwamba vitu alivyovifanya Ajira wakati Niffer hayupo, akisema amwambie Niffer, Ajira na Niffer watagombana. So kwa namna hiyo imebidi OG anyamaze tu, na OG anasema akisema aseme atawagombanisha kama familia. Na inasemekana kwa sasa Niffer anamtafuta OG warudiane, lakini kwa sharti la kwamba mahusiano yao yawe ya siri.
Sasa kama huyu hapa anasema Mai mpigie na kaka Ali umuulize, labda huyo atakupa majibu, maana ni mstaarabu sana yule. Huyu anasema we unadhani Mai haogopi? Huyu akaja akasema kwamba mpigie tu. Huyu anasema kwamba alishaambiwa atakufa vibaya. Huyu akaja akasema kuwa umekutana na chuma safi. Huyu akasema kwamba Maimartha dadangu nakupenda sana. Anasema ongea yako tu mi hoi. Huyu akaja akasema hasa mi jeshi la polisi. Huyu anasema mambo kwa ushahidi. Huyu akasema kwamba Mai anaanza kumsifia mtu hata bado hajaongea. Hajaongea naye. Kwa sababu kwamba leo umeyavaa mwanetu. Huyu akaja akasema we dada kazi yako ni ngumu sana. Huyu akaja akasema kapaniki vibaya. Kwa sababu kwamba anauza kucha ananunua nywele pilipili. Huyu akaja akasema unashindwa, una shida Maimartha sio bure. Huyu akaja akasema umegusa meza yenye vinywaji vya gharama kubwa sana Maimartha. Leo kimekuramba bwana.
Huyu akaja akasema haya ni mambo ya maana. Huyu akasema kwamba hii ila unajifanya kama hamnazo, kwa sababu kwamba Maimartha na kuita mara tatu, ujue hii staili uliyokuja nayo ya ustaarabu ina nivunja mbavu. Huyu akaja akasema eti ufungwe mimi jeshi la polisi. Ila Maimartha uzeni utachoka sana, anza kupumzika mapema. Huyu anasema kwamba karudiana na Alikiba tena na yule mpenzi wake alokuwa anahangaika kipindi kile Niffer, kwamba na yule mpenzi wake alokuwa anahangaika kipindi Niffer kawekwa ndani ndo ameachwa kirahisi hivyo. Jamani wanawake. By the way, yule mshikaji alipigwa chini mapema sana. Alipigwa chini mapema mno, alipigwa chini mapema sana. So huyu hapa anasema yule mshikaji alohangaika naye kipindi huko ndani ndo kaachwa kirahisi hivyo. Huyu anasema mbona Niffer kawa mkali sana. Huyu anasema Maimartha, sasa hapo unauliza au mnafokiana? Huyu akaja akasema ila Niffer na mdomo jamani. Huyu anasema kwamba Martha anavojibu sasa do. Alafu Mai hana hata hasira. Huyu akaja akasema umewazidi leo. Kwamba umezidi leo, umechambwa sana we bibi. Kwa sababu kwamba hapana, mimi sio mchawi, kwani mimi ni jeshi la polisi. Kamanda Kwisa, njoo mchukue dada yako huku. Maimartha, nawe kwamba nawe kishoie. Anasema umesema Niffer karudiana na Alikiba, mara anamuomba uji warudiane kisirisiri. Kweli unafaa kuitwa. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba wewe mwanamke kwamba wewe mwanamke unawaza ngono tu. Ila Damai bwana eti hapana hapana hapana. Huyu akaja akasema utakuja kupigwa. Haya, shauri yako. Kwa hiyo Damai watu wanapashana viporo sio? Huyu hapa anasema kwamba ila huyu mama hapana kwa kweli. Huyu akaja akasema sio kwa kichambo hicho. Niffer naye kiboko. Kwa hivyo viboko viwili wamekutana. Huyu akaja akasema kwamba wewe na moto wako mwenetu. Huyu anasema kwamba ila kazi ya Maimartha ni ngumu sana nyie. Huyu akasema kwamba sasa Mai unatuchanganya, wamerudiana na Ali na anataka kurudiana na OG tena jamani. Huyu akaja akasema kwamba ila Maimartha siku moja utakuja utajikuta huko polisi na hakuna dhamana. Huyu akasema kwamba Niffer alikuwa anakusubiri siku nyingi, leo umeingia kwenye 18 zake. Huyu anasema kwamba alikuwa anakusubiri umguse tu. Huyu anasema yani umbea wako kuna muda unakosa radha. Huyu akaja akasema kuwa tuko na wewe mpaka wakuue. Leo umekula kichambo bwana. Huyu anasema ni mambo ya maana, ni mambo ya maana. Huyu akaja akasema Niffer, mimi nakupenda sana, ila usirudie kumtukana huyo mwanamke mwenzio au mtu mwingine. Acha kwamba acha kutukana tukana hovyo. Hata kama kakutibua vipi, mimi sijapenda. Ila Maimartha Niffer si alikutahadharisha usiingie kwenye 18 zake. Haya we, ametoa mafuta bure kule kafungua duka hajaposti. Kwamba kafungua duka huja, kwamba ametoa mafuta bure kule, kwamba ametoa mafuta bure kule kafungua duka hujaposti, leo unakuja kuposti hii. Anasema bwana si tunakaa pembeni kukutetea wewe ni kazi sana.